Bana Diamond Platnumz amefichua kuwa wimbo huu wake ambao unajulikana kama Shu alimshirikisha udogo unajulikana kama Shlay Nkosi all the way kutoka kipande cha Afrika Kusini au kupendwa na Watanzania baada ya kutoka. Yaani pindi tu baada ya kuachia hii ngoma Watanzania wengi walitokea kutoukubali kabisa huu wimbo. Na yeye binafsi alikuwa ametarajia ukubaliwe. Sasa licha ya hivi sasa kuna anahisi kabisa kwamba kuna mafanikio makubwa kupitia majukwaa mbalimbali ya kusikiliza muziki tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Ni mahojiano ambayo alikuwa anaifanya na mtandao fulani, na majibu ya Diamond kuhusiana na ama kufichua hili sakata la wimbo wako kutokupendwa ilikuwepo kama hivi. Huyu hapa ni Diamond Platnumz, ladies and gentlemen.
Song they didn't like it. They didn't understand what was my point. So now that's when they understand when they see everybody like the world now they dance to Shu. I love it. And I expected people to love it, but not to that extent. And the more days goes, the more shows getting very big. And I appreciate everybody. Thank you, everybody. More song coming, more music.
Sauti kama imezingua fulani hivi, halafu anatema yai humo ndani. Alisema kwamba alitarajia watu waupende sana wimbo, lakini kwa bahati mbaya haukutokea kupendwa kama alivyokuwa ametarajia wakati anaachia ngoma hiyo kwa mara ya kwanza kabisa. Lakini kifupi ni kwamba sasa hivi ni moja kati ya wimbo ambao umempa mafanikio makubwa sana huyu mshikaji hujulikana kama Diamond Platnumz.